Hello mdau wa sayansi ya mapishi, karibu katika kipindi chetu cha leo. Siku ya leo tunapenda kuzungumza uhusiano kati ya mfungo na ugonjwa wa kisukari. Lakini ili uendelee kupata vipindi vyetu na kushauri uendelee kusubscribe hapo chini, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vipindi vyetu kila siku tunavyokuja hewani. Tuko na Dr. Boaz Mkumbo ambaye atatusaidia juu ya uhusiano kati ya mfungo na ugonjwa wa kisukari. Dr. Boaz Mkumbo, kumekuwa na changamoto sana tunapokuwa tuna watu wengi wanakuwa wanajadiliana sana kwamba anakwambia yeye anafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini anapokuja kupima sukari yake bado anaikuta iko juu.
Mm. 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 Mm.
Je, mfungo hauna msaada wowote kwenye kisukari?
Sisi tunasema ya kwamba kuna njia kuu mbili ambazo zinaweza kumsaidia mgonjwa wa kisukari aweze kudhibiti ugonjwa wake wa kisukari kwa uharaka zaidi. Njia ya kwanza ni kula lishe bora. Njia ya pili ni kuhakikisha ya kwamba anauweka mwili wake katika mfungo. Kwa hiyo mfungo ni tiba. Ni mfungo hufanya mwili wa mgonjwa wenye kisukari ufanye matengenezo kwa haraka zaidi. Ndio maana unaambiwa kwamba kama mtu hawezi kufanya mfungo, basi ale mfumo wa lishe unaofanya mwili wake ufanye matengenezo. Na ndio maana tukatengeneza kitu kinaitwa sayansi ya mapishi. Kwa hiyo mfungo una faida kubwa sana kwa mgonjwa mwenye kisukari.
Sasa swala linalokuja kwamba inakuwaje sasa mtu amefunga hajala kuanzia asubuhi, lakini anapofika jioni anapima sukari bado anaikuta iko juu, na wewe unasema mfungo ni tiba.
Mm. Mm. Mm.
Kosa liko wapi hapa?
Ya, hilo swali huwa naulizwa sana na wagonjwa wengi wenye kisukari. Anasema daktari, mimi nimelala na sukari yangu ikiwa inasoma 4.2, lakini asubuhi naamka sukari yangu inasoma 12. Mimi nimekula chakula wapi? Usiku kucha nilikuwa nimelala.
Hapa sasa ndipo kuna utata hapa sasa.
Yeah. Yes. Kwa hiyo sambamba na hilo swali ndo kama hilo unaloniuliza wewe kwamba nini kinatokea mtu umekula jana halafu unashinda asubuhi yote ujala, mchana yote ujala, unakuja kupima sukari jioni kabla hujafungua kinywa baada ya kufunga masaa zaidi ya 20, unakuta sukari yako iko 15. Iko hivi, katika mwili wa binadamu huwa kuna chanzo cha sukari. Unaambiwa ini la binadamu huwa lina uwezo wa kutengeneza sukari takriban gramu 200 kwa siku ukiwa katika mfungo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mfungo, ini ndo huwa linamnusuru mtu sukari isisome sifuri. Umeona, unapokuwa kwenye mfungo. Unapokuwa kwenye mfungo ndo ini huwa linatema sukari kwa kubadilisha glycogen kuwa sukari, kwa kubadilisha protini kuwa sukari. Sisi kwa kitaalam tunasema ini huwa linatengeneza sukari kwa kutumia njia kuu mbili. Glycogenolysis ni kuvunjavunja glycogen ambayo imehifadhiwa kwenye ini, na gluconeogenesis ni kutengeneza sukari mpya kwa kutumia vyanzo vingine, kwa mfano vyakula vya protini. Kwa hiyo ini huwa ni kiwanda cha sukari cha ndani. Sasa iko hivi, ili ini lizalishe sukari, inatakiwa sukari ya nje isiingie. Kwa hiyo ina maana unapokula ugali, ugali ukishaingia tu ndani katika damu, ile sukari, ini huwa linasimama kuzalisha sukari. Kwa hiyo ina maana kwa mtu mzima ambaye hana ugonjwa wa kisukari, sukari kutoka nje huwa inaenda kuzuia ini ndani lisizalishe sukari. Lakini kwa mgonjwa mwenye kisukari, sukari kutoka nje huwa inaenda kuchochea uzalishaji wa sukari kutoka kwenye ini. Kwa hiyo iko hivi, mgonjwa mwenye kisukari huwa ana kitu tunaita increased hepatic glucose output, yaani kunakuwa na ongezeko la uzalishaji wa sukari kutoka kwenye ini kuliko mtu ambaye hana ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mtu ambaye ana kisukari anapoingia kwenye mfungo atakuwa amezuia tu chanzo kimoja cha sukari ambacho ni chakula kutoka nje, lakini ini linakuwa bado linatema sukari nyingi. Ndio maana jioni akipima anakuta sukari bado iko juu, kwamba kumbe ni ishara ya kwamba ugonjwa wake haujapona, ndio maana ini bado linatema sukari nyingi.
Sasa tunataka kujua kama ini linatema sukari. Sasa ili sasa tuzuie hiyo hali wakati wa mfungo, huyu mgonjwa mwenye kisukari anatakiwa afanye nini?
Kinachofanyika ni kwamba huwa kuna triki katika video zangu ambazo nimekuwa nikitoa. Kuna sehemu nimefundisha njia kuu tatu za kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unadhibiti chanzo cha nje cha sukari, ambapo chanzo cha nje cha sukari unaweza ukadhibiti kwa kutokula, kuwa kwenye mfungo, au kwa kuchagua vyakula ambavyo vina wanga kidogo. Kama vile ambavyo nimekuwa nikifundisha katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Njia ya pili ya ugonjwa wa kisukari kudhibiti, baada ya kudhibiti chanzo cha nje, basi dhibiti chanzo cha ndani cha sukari ambayo ni ini. Ini huwa ni chanzo cha ndani kwa mgonjwa mwenye kisukari ambacho kinatema sukari kwa spidi ya ajabu kuliko mtu mzima, ambapo kibaya zaidi ni kwamba uwe umekula hujala, ini la mgonjwa mwenye kisukari huwa linatema sukari nyingi sana. Na unadhibiti vipi? Ndo matumizi ya dawa za kitaalamu yanapokuja. Unaposikia dawa kama metformin, unaposikia dawa kama hizi sindano za kuchoma, insulini, zote huwa zinaenda pia kusaidia kuzuia ini lisiteme sukari nyingi katika mwili wa mgonjwa mwenye kisukari. Kwa hiyo moja ya njia ambayo mtu anaweza akaitumia, anaweza kaendelea na dawa zake katika kiwango fulani anapokuwa katika mfungo, na anaweza akadhibiti sukari yake vizuri sana. Lakini njia nyingine ni kula chakula bora. Kwa hiyo baada ya kudhibiti hivyo vitu vyote, amedhibiti chanzo cha nje, amedhibiti ini kutema sukari, basi anatakiwa kula chakula bora. Na chakula bora atakula wakati gani? Atakula baada ya kufungua.
Kwa hiyo kosa huwa ni wakati wa kufungua, kosa huwa ni namna ya kufunga.
Unajua kufunga kwa mtu ambaye ni mgonjwa mwenye kisukari, mimi siongelei hasa spiritual fasting, yaani mfungo wa kiroho. Mimi nazungumzia sana medical fasting, mfungo wa kitabibu, mfungo wa makubaliano kati ya daktari wako na wewe mgonjwa. Mimi naweza nikakaa na wewe ukanieleza tatizo lako, ukaniambia una kisukari, una dawa unazotumia, una maradhi ya presha na nini. Mimi nikatathmini namna gani naweza nikakuweka kwenye mfungo mzuri ili uweze kufikia malengo yako kiafya. Hiyo ndo tunaita medical fasting. Naangalia na tathmini jinsi ulivyo, naangalia na dawa zako, naangalia jinsi gani naweza nika standardize dozi yako ili uweze kufanikiwa kupitia mfungo. Kwa hiyo tunachoangalia mfano, unapokuwa kwenye mfungo, badala ya wewe kufunga mfungo kavu, mimi naweza nikasema hapana, asubuhi ukiamka unaweza ukatumia kitu chochote ambacho kitakufanya uonekane kama umekula, lakini hicho kitu hakiendi kuathiri sukari kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi naweza kaamka asubuhi nikamwambia hebu tengeneza kinywaji chochote cha viungo asili. Tengeneza pale, labda kuna mdalasini, kuna mchaichai, kuna tangawizi, halafu kunywa. Akisha kunywa basi tumbo litakuwa limejisikia kwamba umeweka kitu, basi unaweza ukanywa kama ni dawa yako hiyo ya asubuhi. Ukaendelea na mfungo wako, ukafika mchana ukachukua labda mchuzi, labda mchuzi wa samaki, mchuzi wa kuku, mchuzi wa kongoro, mchuzi bila ile minofu yake, ukanywa bone broth. Unakunywa. Ukinywa pale utajisikia mwenye nguvu na nini. Jioni na penyewe jioni inapofika, jua linapozama, unaweza tena ukanywa mchuzi kwanza, au ukanywa maziwa freshi, au ukanywa tena chai yenye viungo, halafu ndipo ukapata chakula chako cha usiku. Sasa utashangaa ni kwamba kile kinywaji cha asubuhi na ile supu ya mchana na kile chakula cha jioni inakufanya uendelee kutumia dawa zako ambazo zinadhibiti chanzo cha ndani cha sukari kama kawaida. Kwa hiyo kwenye mfungo tiba huwa hatufungi kavu kavu, huwa tunafunga huku ukiwa unatumia vimiminika ambavyo vinakuwezesha kuendelea kutumia dawa yako katika dozi ambayo daktari amekukadiria.
Sawa, umeeleza vyema, lakini kwa tathmini ya walio wengi huwa tunaamini kwamba tunapofunga, unajua lengo kubwa la kufunga, sisi tunapofunga tunafunga kavu ile tukiamini kwamba tunapunguza matumizi ya dawa. Tunapunguza matumizi ya dawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anafunga kuanzia asubuhi mpaka ile jioni. Lengo ni kwamba hapo katikati asitumie dawa. Kwa lengo kwamba jioni ile sukari itakuwa imefanya nini? Imeshuka. Je, hii ina athari yoyote kiafya?
Sisi tunasema ya kwamba unapofunga ni tiba. Funga yoyote ni tiba. Lakini unapofunga kwa lengo la mwili wako ufanye matengenezo, unatarajia matokeo baada ya muda fulani. Matokeo ya kiafya hayaji kwa mfungo wa siku moja. Kwa hiyo matokeo ya kiafya yanakuja unapofunga wiki hii, unapofunga na wiki inayofuata na wiki inayofuata. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kufunga hata kwa muda wa mwezi mmoja, akapumzika wiki mbili, wiki moja, akafunga tena mwezi mmoja, akapumzika wiki moja, akafunga tena mwezi mmoja, akifunga mfululizo kwa muda wa miezi 3 mpaka 6, hapo ndipo atapata matokeo makubwa ya kiafya. Kwa hiyo mfunga itakuja kuleta faida pale ambapo unapoifululiza. Kwa hiyo kufunga ni tiba, lakini usitarajie matokeo yake ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili. Ndio maana nikasema ya kwamba huwezi ukafunga tu asubuhi mpaka jioni ukatupa dawa zako kule kule kule, ukasema mimi leo nimefunga situmii dawa zozote. Utapima jioni sukari iko 20, kwa sababu umetupa dawa wakati mwili haujafanya matengenezo ya kutosha. Unaambiwa ya kwamba kitaalamu, kadiri mwili wa binadamu unavyofanya matengenezo ndivyo ini linavyopunguza kasi au hasira ya kutema sukari nyingi. Kwa hiyo kadiri siku zinavyoenda, kadiri unavyozidi kufunga na unapofungua unakula chakula sahihi, huko mbeleni utajikuta ya kwamba ini linaanza kutema sukari kidogo na matokeo yanakuwa ni makubwa sana katika kipimo chako cha sukari
Aha, kwa hiyo katika maelezo haya ninachokiona ni kwamba tunatakiwa kwanza kudhibiti chanzo cha ndani ambacho kinasababisha hiyo sukari kupanda.
kupanda. Ndio.
Sasa hapa ndipo kuna tatizo.
Kwa nini?
Kwa hiyo kwa sababu hii elimu ya mfungo kinadharia ya kawaida sisi tulishaelewa kwamba ninapofunga, sababu tumeaminishwa kwamba unapokula chakula sana ndipo unapopandisha sukari sana. Kwa hiyo nadharia inayokuja ni kwamba tunapofunga tunauacha mwili uwe huru ili sasa sukari isipande.
Uwe huru. Iko hivi bwana mwalimu, kinachofanyika ni kwamba ugonjwa wa kisukari unatokana na usugu, udumavu na uchakavu wa seli za mwili zinashindwa kutumia sukari kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba kama tulikuwa tunatarajia kwamba ukila ugali gramu 100, uwezo wa mwili wako kusafisha sukari hii inayopatikana kwenye ugali gramu 100 ulikuwa labda ndani ya masaa mawili sukari inakuwa isharudi kawaida. Sasa hivi mwili wako unachelewa kuitumia ile sukari haraka iwezekanavyo na kuchukua ile sukari inayobaki na kuisukuma kuwa hazina. Uwezo wa mwili wako sasa uko chini. Kwa hiyo kama uwezo wa mwili wako uko chini, maana yake seli za mwili wako, ambao mwili wa binadamu unatengenezwa na matofali ambayo yanaitwa seli. Sasa uwezo wa seli zako kutumia sukari haraka umeshuka. Kwa tafsiri nyingine, ini linabaini kama seli zinataka kufa kwa kukosa sukari. Kwa hiyo ini huwa linaanza kutema sukari nyingi zaidi. Kwa hiyo kadiri ugonjwa wa kisukari unavyozidi kukomaa, kwa sababu wewe hubadilishi mfumo wako wa kula na kunywa, ndivyo ini nalo linavyopata hasira ya kutema sukari nyingi zaidi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mfungo, unakuwa umezuia chanzo kimoja cha sukari, lakini chanzo cha ndani unakuwa hujakizuia. Ndio maana nikasema inatakiwa upate daktari ambaye ataweza kukusimamia vizuri dozi ambayo unatakiwa utumie, na akusimamie vizuri nini ambacho unatakiwa ule katikati hapa, ili dawa zako hizi usiziache, na hutakiwi kufunga mfungo mkavu.
kabisa kama watu wengine ambao hawana kisukari. Na utarajii kuwa na matarajio makubwa ya kwamba mimi nikifunga bila kutumia dawa yoyote sukari yangu itakuwa kawaida, kwa sababu utakuwa haujadhibiti chanzo cha ndani.
Daktari, umeeleza vyema. Sasa mimi katika kusikiliza hapa naona kosa jingine lipo kwenye kuhitimisha mfungo. Kwamba tunachotakiwa ni kudhibiti chanzo cha ndani kinachozalisha sukari. Ndio maana ukasema kwamba unapopima jioni sukari inakuwa iko juu, pamoja na kwamba ulifunga. Tatizo linakuwa ni kwamba chanzo cha ndani bado kinaenda kuzalisha. Sasa na unasema tuendelee kufunga na kufunga na kufunga. Sasa ili niendelee kuwa kwenye mfungo sasa, ili mfungo uwe mwendelezo, ninapohitimisha mfungo wangu natakiwa kufanya nini ili kudhibiti kile chanzo cha ndani lakini kisiharibu ule mfungo niliokuwa nao?
Kwanza kabisa ndo kama nilivyosema ya kwamba moja ya nyenzo kubwa ambazo unatakiwa kuzitumia, cha kwanza ni kudhibiti chanzo cha nje cha sukari, cha pili ni kudhibiti chanzo cha ndani cha sukari, na tatu ni kula vizuri. Kwa hiyo ile jioni unapoenda kufungua kinywa, unatakiwa uhakikishe ya kwamba sahani yako inakusaidia uendelee kupata faida zile zile ulizokuwa unazipata katika mfungo. Tafiti zinaonyesha kwamba unapokuwa kwenye mfungo huwa unaziamsha tezi za mwili kutema homoni ambazo zinakusaidia ufanye matengenezo kwa kiwango kikubwa. Tunaamini ya kwamba unapokuwa kwenye mfungo unausukuma mwili wako uzalishe growth hormone kwa wingi. Growth hormone ni homoni ambazo zinatusaidia katika ukuaji, lakini huwa zinasaidia sana katika kuunguza mafuta mabaya mwilini. Unaambiwa kwamba growth hormone zinapokuwa juu, uwezo wa kutumia mafuta mabaya mwilini, uwezo wa kukarabati mwili na wenyewe unaongezeka. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mfungo, unapandisha growth hormone, unafanya mwili wako ufanye matengenezo kwa hali ya juu. Lakini pia kuna homoni zingine ambazo huwa zinapanda vizuri, hasa unapokuwa kwenye mfungo. Tunashauri ya kwamba pale tu unapoenda kufungua ule vyakula ambavyo havikuzuii, havikutoi kwenye zoezi ambalo lilikuwa linaendelea. Tafiti zinaonyesha kwamba ukichukua glucose ukaingiza kwenye mshipa wako wa damu, unakuwa unashusha growth hormone. Lakini ukichukua protein ukaingiza kwenye mishipa yako ya damu, unakuwa unapandisha growth hormone. Kwa hiyo vyakula vya wanga huwa vinazuia mwili kufanya matengenezo. Kwa hiyo jitahidi sana unapofungulia, usiweke mandazi, usiweke mamikate, usiweke majuisi ya embe, unasema hizi natural sijaweka sukari. Vyote hivyo vinaenda kuzuia matengenezo yaliyokuwa yanafanyika mchana wakati wa mfungo. Kwa hiyo jitahidi sana ule vitu ambavyo vinasaidia uendelee kupata faida. Mfano, badala ya wewe kufungulia na soda, we badala ya kufungulia na juisi, badala ya kufungulia na chai yenye asali, chai yenye sukari, wewe achana na hivyo vitu. Unachofanya, unaweza ukatengeneza kimiminika chochote, chai ya moto ambayo ina mchanganyiko wa viungo asili bila asali, bila sukari. Unaweka viungo asili tu, unakunywa kama vile kifungua kinywa. Ndio maana ya breakfast. You are breaking your fasting. Umekuwa kwenye mfungo, basi sasa hivi unaamua kukatisha mfungo wako. Kwa hiyo unaweza ukakatisha na chai yoyote ya moto wenye mchanganyiko wa viungo, lakini unaweza ukakatisha mfungo wako na maziwa ya moto. Unachukua maziwa yako, unachemsha vizuri, unaweka viungo asili, unakunywa. Hapo unakuwa umefungulia. Unaanza kwanza na kitu chepesi. Lakini mbali na hivyo, unaweza ukatafuta mchuzi. Mchuzi bila nyama zake, bila vile vitoweo vyake. Unatafuta mchuzi wa samaki, mchuzi wa kuku, mchuzi wa nyama, unaona, mchuzi wa kongoro, utumbo. Unatafuta mchuzi, ule mchuzi unachukua mchuzi kama vile robo lita mpaka nusu lita. Unakunywa ule mchuzi, na penyewe tunahesabu kwamba umefungua. Baada ya saa moja sasa umefungulia hivyo vitu, unaendelea kuandaa chakula chako vizuri, halafu ndipo unaweka mezani, unakula chakula chako kamili. Sasa vyakula ambavyo unatakiwa kula sio kwenda kufakamia maugali, mawali, pilau, biriani. Umeona eh? Hapo ndipo watu wanakosea. Vyakula ambavyo vinasaidia uendelee kuwa kwenye mfungo ni vyakula, kwa mfano vyakula vya protein, Samaki, mayai, hivyo vinasaidia sana. Lakini pia mboga za majani na matunda baadhi ambayo yana sukari kidogo vinasaidia sana. Lakini pia ukipata kiganja cha korosho, labda almonds, mbegu za maboga, unaweza ukatafuna pale, basi utakuwa umeshiba. Na uzuri vyakula hivi ninavyovitaja sio tu vinaendeleza mwili uendelee kujitibia, lakini pia vinakufanya mfungo wako wa kesho usijisikie njaa, usipigane mieleka na njaa. Watu wanasema swaumu kali, swaumu kali, ni kwa sababu wanakula vyakula ambavyo vinakaa masaa mawili matatu njaa. Wanakula vyakula ambavyo vinaongeza njaa, vyakula visivyokata njaa. Kwa hiyo ndio faida kubwa sana ya sayansi ya mapishi, kwa nini niliamua kuifundisha jamii.
Basi nadhani umeweza kusikia mawili matatu kutoka kwa Dr. Boaz Mkumbo kwamba ni namna gani unaweza ukafanya mfungo, namna gani unavyoweza kuhitimisha mfungo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mfungo ni tiba, ila mfungo utakuwa tiba kulingana na namna utakavyoanza na namna utakavyohitimisha. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani unavyoweza ukafanya mfungo wa kitabibu. Mimi niendelee kukualika kufuatilia vipindi hivi kila siku, na tutaendelea kuleta masomo mengine kadri Mungu atakavyotuongoza. Asanteni na karibuni sana.